Na watu wakufahamu.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mwandishi wa habari wa kimataifa na pia vile vile ni mtangazaji. Nimefanya kazi na idhaa ya Kiswahili ya BBC na BBC, shirika la utangazaji la Uingereza BBC kwa ujumla. Kwa sasa hivi niko Tanzania. Ndio.
Nikupongeze sana kwanza kwa kazi nzuri kwa miaka mingi tangu mimi nasoma na kusikia, pengine umetuinspire vijana wengi sana mpaka tunafikia hapa. Kikubwa ambacho mimi natamani kuzungumza na wewe pengine kuhusiana na Lowassa, umekuwa mkongwe kwenye kazi, umefanya naye pengine mambo mengi sana. Nini unaweza kuzungumza kuhusu yeye?
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba uzoefu wangu na Mheshimiwa Lowassa nikiwa kama mwandishi wa habari wa BBC, naweza kumuelezea ni mtu ambaye alikuwa ni mrahisi kumpata ukitaka kuzungumza naye kuhusiana na swala lolote, na nakumbuka hata miaka mingi tu iliyopita kuna wakati tulitaka kuzungumza naye na ilikuwa ni mapema sana alfajiri kwa ajili ya kipindi kile cha asubuhi cha Amka na BBC, na akakubali kuamka saa 10 za usiku ili aweze kuzungumza na sisi. Kwa hiyo ni mmoja wa viongozi wale ambao wanaheshimu vyombo vya habari na walikuwa tayari kutoa maelezo kuhusiana na kitu chochote ambacho ungetaka kuuliza.
Asante. Wakati tunaendelea na nyimbo za maombolezo kutoka TOT,
Kwa hiyo nadhani kama mwandishi wa habari ukiweza kupata mtu ambaye anaweza kujitolea na kuja kuzungumza na nyinyi, kwa mwandishi wa habari hilo ni jambo zuri sana, ndio.
anayewasili hivi sasa ni Mhandisi Zena Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza
Kuna baadhi ya viongozi ambao pengine kama ulivyosema ukitaka kufanya naye kazi unatumia nguvu kubwa sana.
la Mapinduzi Zanzibar.
Pengine hata kuna wakati anakuwa anakataa.
Tutambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu.
Scenario ipi ambayo wewe unaikumbuka inaweza kuwa mfano kwa viongozi wengine kwenye tasnia ya habari kuto kuwapa ugumu hawa waandishi?
TOT Band, tuendelee na nyimbo za maombolezo.
No, nafikiri ni kitu ambacho hakiko moja kwa moja. Mara nyingi kama kuna maswali ambayo unataka kuuliza watu wanakuwa wanapenda kukimbia, lakini sasa nikimzungumzia mimi Mheshimiwa Lowassa, yeye hata kuwe na ugumu kiasi gani alikuwa yuko tayari kuweza kuzungumza na kutolea ufafanuzi jambo lolote lile. Kwa hiyo nadhani viongozi wengine ni vyema wakaiga mfano huo na badala ya kuepuka waandishi wa habari ni vyema kufanya kazi na waandishi wa habari na kuweza kuzungumza nao na kutolea ufafanuzi kwa sababu wananchi wanahitaji kujua, dunia inahitaji kujua kitu gani kimetokea, na kitendo cha pengine kukimbia waandishi wa habari kinazua maswali mengi zaidi kuliko majibu.
Yes, okay, yeah, okay. Inakuja. Yes, okay. Yes, okay. Okay, yeah, okay. Pandishe. Yes, okay, okay. Yes, okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo nadhani kwa Mheshimiwa Lowassa kama anavyosema, mimi binafsi kwa uzoefu wangu katika kipindi wakati niko BBC, alikuwa mwepesi kuzungumza na mimi, na kuna sababu kadhaa.
Yes, okay. Yes, okay.
Na mimi nakumbuka wakati nikiwa mdogo hata sijaanza kazi, alivyokuwa katibu wa CCM mkoa wa Arusha, alifanya kazi na babangu akiwa katibu msaidizi. Kwa hiyo pengine alikuwa akisikia jina langu inakuwa ni rahisi kuweza kuja kuzungumza na mimi. Lakini naweza kusema katika viongozi unaweza kujua kabisa mtu ambaye alikuwa anasimamia kile anachokiamini na alikuwa tayari kuelezea chochote kile. Na moja ya sifa ya viongozi ni ku assume responsibility, na ni kitu ambacho tulikiona kwa Mheshimiwa Lowassa mwaka 2008 alipojiuzulu. Kitu kilitokea chini ya uangalizi wake, halikuwa jambo lake la moja kwa moja, lakini ndio nasema kiongozi ambaye ana assume responsibility, anabeba jukumu ambalo liko chini yake, ni moja ya vitu ambavyo anahitaji kuheshimiwa navyo sana. Hilo ni moja, lakini pili, tunapozungumzia kwenye swala la siasa, alikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, chama tawala, na yakatokea yaliyotokea na akahama na kwenda chama cha upinzani cha Chadema. Kufanya kitu kama hicho kusema kweli kinahitaji courage ya hali ya juu sana katika siasa zetu, na nadhani kama unavyofahamu katika uchaguzi ambao ulikuwa ni wavuta ni kuvute ulikuwa ni wa 2015. Kwa hiyo nadhani atakumbukwa kwa kuleta ushindani wa hali ya juu sana inapokuja kwenye swala la siasa na kuongoza na kushape siasa zetu zinapokwenda. Kwa hiyo katika mambo hayo mawili naweza kusema ndio namkumbuka zaidi inapokuja kwenye swala la kisiasa.
Naomba utumie nafasi hii pia kuweza kuwashauri au kuwaambia pengine waandishi wa habari ambao sasa hivi wanafanya kazi namna nzuri ambayo wanaweza kutumia kuweza kufanya mahojiano mazuri yenye tija kwa jamii kwa viongozi wetu wakubwa.
1 2 1 2 3 majaribio. Yes, mic test 1 2, niongezee 1 2 3. Naam.
Wapi tunaferi unadhani kwa sisi wa sasa hivi hapa?
Ya, asante, asante.
Nadhani kitu ambacho waandishi wengi tunakosea ni kwamba hatufanyi utafiti wa kutosha tunapotaka kwenda kuzungumza na mtu yeyote yule.
Bado wanaendelea kuwasili viongozi. Nimemuona Balozi Dr.
Si lazima awe kiongozi, lakini hata kama ni mtu wa kawaida tu, unatakiwa
Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi
Amewasili, lakini wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama bado wanaendelea kuwasili.
Umfahamu huyo mtu, unatakiwa ufahamu mada ambayo mnakwenda kuzungumza nayo kwa kuisoma kabisa na kuielewa kinaganaga, kiasi kwamba unapokwenda pale unafanya mahojiano unakuwa umejitayarisha na chochote kile anachokuambia.
Inspekta Jenerali wa Jeshi letu la Polisi Afande Camillus Wambura anawasili hivi sasa.
Kama kuna kitu cha kina swali unakuwa unaelewa ile mada ambayo inazungumzwa. Kwa hiyo nadhani ni kujitayarisha, tumekuwa wavivu kidogo, lakini nadhani ni kitu ambacho tunaweza kukirekebisha. Mahojiano unavyosema yoyote yale, na unapozungumza na mtu yoyote hakikisha umefanya research ya kutosha, hakikisha umefanya utafiti wa kutosha, hakikisha umepanga maswali gani utauliza, hakikisha unajaribu kufikiria majibu gani yatakuja ili wewe uweze kuuliza maswali mengine ya ziada. Kwa hiyo nadhani hapo tunaweza tuka improve uandishi wetu hasa inapokuja kwenye swala la kufanya interviews.
Mimi nikushukuru sana na nikupongeze, lakini pia nikupe pole kwa msiba wote sisi wote
Halo, halo. 1 2. Aipandishe. 1 2 3, jaribio, ipandishe.
Asante sana, pole na nyinyi jamani, msiba wetu wote wa taifa.
1 2 2 3 4.
Asante sana.